Saa 3:30 kwa saa za hapa jijini Tehran. Taarifa ya habari za ulimwengu, lakini kwanza muhtasari. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya asema nilihisi uchungu sana kwa hatua ya mahakama kufuta ushindi wangu. Jumuiya ya Waislamu wa Sunni nchini Pakistan yasema Iran ndio muungaji mkono wa kweli kwa Waislamu wa Myanmar. Makumi ya shule zafungwa na magaidi wa Daesh huko nchini Afghanistan. Na ripoti yafichua kwamba Marekani imetumia zaidi ya dola bilioni 1 kuwanunulia silaha magaidi wanaotaka kuiangusha serikali halali ya Syria, pamoja na habari nyinginezo. Karibuni. Sasa ni habari kamili. Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kuwa alihisi uchungu mwingi baada ya mahakama ya kilele nchini humo kufuta ushindi wake katika uchaguzi uliopita wa tarehe 8 Agosti mwaka huu. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa hana chuki na jamii wa Kisii ambayo anatokea Jaji Mkuu David Maraga alifuta ushindi wake, ingawa amesisitiza kwamba anapinga uamuzi wa jaji huyo. Hebu chukulia kama umenunua ng'ombe kisha akaibwa, hatimaye polisi wakampata na walipompeleka mahakamani, jaji akasema kwa sababu fomu ya P3 haijajazwa, hivyo ng'ombe huyo anatakiwa arejeshe kwa mwizi, alisisitiza Rais Uhuru Kenyatta. Kadhalika amesema hana chuki na jamii ya Kisii. Rais Uhuru Kenyatta amesema kama ninavyonukuu, sina shida kamwe na jamii ya Kisii, lakini nina shida na mahakama ya huyo mzee kwa uamuzi wake. Nikikosa kujitetea watu watadhani ni kweli niliiba. Lazima nijitetee, hata wewe ukifanyiwa dhambi sharti ujitetee. Lakini pia hatutaki siasa za ukabila, alisema Uhuru Kenyatta. Awali muungano wa National Super Alliance NASA ulipinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta alipeperusha bendera ya chama cha Jubilee katika uchaguzi wa Agosti 8, ambapo hata hivyo mahakama ya kilele ya nchi hiyo ilikubali malalamiko ya muungano huo wa upinzani na kufuta ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Sukari pana.
Dar es Salaam.
Sukari pana ndani.
Wanachama wa umoja na wa asasi za kiraia nchini Tanzania zinazoshughulikia masuala ya haki za binadamu nchini humo wametoa taarifa wakiitaka serikali kuandaa kanuni zitakazoratibu utekelezaji wa sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2016 ili kuondoa changamoto ya wananchi kukosa taarifa muhimu kutoka katika taasisi za serikali ambazo zinahusu maendeleo ya kijamii.
Hapana, iko kidogo angalia kopo moja
Mwandishi wetu wa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Suala la upatikanaji wa taarifa kutoka taasisi za umma lina umuhimu mkubwa sana katika jamii, kwani ni jambo ambalo linasaidia wananchi kufahamu hali ya huduma za kijamii, huku wadau wanaohusika na haki ya kupata taarifa wanaamini kuwa upatikanaji wa taarifa kutaiwezesha serikali kuhakikisha mipango yake inaendana na hali halisi ya jamii, pamoja na kuamini kuwa kupitia kanuni itakayoratibu utekelezaji wa sheria ya upatikanaji wa taarifa inaweza kufanikisha haya yote.
Mtu ile tu basi angalia. Ndambe nikaleta kopo moja. Kitu. Majani iko ndani mwa ile tofautisha. Namaliza.
Redio Teheran imezungumza na Kajubi Mukajanga ambaye ni katibu mtendaji kutoka Baraza la Habari Tanzania.
Tunaipongeza serikali kwa mara nyingine kwa kupitisha sheria ya upatikanaji wa taarifa ya 2016, hususan kwa kuthamini mawazo na maoni ya baadhi ya wadau kabla sheria hiyo haijapitishwa. Hata hivyo, inasikitisha kuwa kanuni zinazoratibu utekelezaji wa sheria hii bado hazijaandaliwa. Takriban mwaka mmoja tangu sheria kupitishwa, tangu sheria kuridhiwa na rais, bado taratibu.
Hii ni idhaa ya Kiswahili.